Kupata hali ya hofu na wasiwasi mara kwa mara inayojirudia mpaka unakuwa na hofu, unaogopa kama vile unakaribia kufa, kama vile ukisikia habari ya msiba, ukisikia habari ya maradhi, basi wewe kama unataka kuchanganyikiwa, hali inayokusumbua na kukuchanganya, unaogopa hata kukaa peke yako, unaogopa hata kuzima taa wala kulala peke yako. Hii hali siyo hali ya kawaida, lakini pia siyo alama kwamba wewe umefanyiwa uchawi au umerogwa ukaenda kwa waganga. Alama hii ikiwa inaambatana na hali ya mapigo ya moyo kuwa yanakwenda mbio, unasumbuliwa na mapigo ya moyo yanakwenda mbio kweli kweli, na hauna maradhi ya presha, lakini unapata gesi katika tumbo, tumbo linajaa gesi, kifua wakati mwingine kinakuwa kinawaka moto ndani yako, lakini unakosa choo vizuri au unapata choo kigumu sana, ukiambatanisha na hali ya kukosa usingizi kabisa, hasa hasa wakati wa usiku. Zikiambatana alama hizi, basi jua kwamba wewe kinachokusumbua ni gastroesophageal reflux disease, tunaita maradhi ya gesi, yani gesi imejaa sana katika tumbo, inasababisha mmeng'enyo wa chakula kuharibika na kupata changamoto hizo zote ambazo tumekuelezea. Mimi ni Dr. Sangwa. Kumbuka kwamba our work as a doctors is treatment, to give you treatment, but Allah subhanahu wa ta'ala is the only one who heals. Believe me.